Wewe unachoangalia kwamba je, mbingu nitaiona? Biblia inatuambia mbona waziwazi, tafuteni kwanza kitu gani? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo mengine ni ya ziada. Na kama ni ya ziada, Mungu atayaamuru yenyewe, maana atakapoona wewe ni mtu unatafuta ufalme wa Mungu, anajua kwamba unahitaji kula, anajua kwamba unahitaji kuvaa, anajua kwamba unahitaji kujenga nyumba. Yeye anajua, anaelewa. Wewe unayotakiwa ni tafuta ufalme kwa mbinu zozote, kwa njia zozote, tafuta ufalme kwanza, ujengeke katika moyo wako, na huo ufalme utakao utafuta na kukaa ndani ya huo ufalme, basi Mungu anajua miaka yako ya kuishi hapa duniani unahitaji uwe na nyumba, unahitaji ununue gari, anahitaji uvae mavazi utoke smart kila siku. Anaelewa kwamba utahitaji na wewe runinga uweke humo na nini mikanda yako, uangalie watu wahubiri, uangalie waimbaji wa nyimbo za Injili. Anajua hayo yote, sio mambo ya kufukuzana nayo, na utajikuta Mungu amefanyia mambo mpaka ushangae, imekuwa kuwaje Mungu amenitendea haya. Jamani, wengine hatukuwa na nini niseme hivi, hatukustahili kujenga nyumba duniani hapa, hatukustahili katika dunia hii ya leo ya watu walioendelea kuwa na gari, eti na mimi naendesha gari mkeleo toka huko kisiwani. Ni baada ya kutafuta ufalme wa Mungu na kukaa na kutulia ndani ya huo ufalme. Hayo tunaona kama yanatokea kama ndoto, kama ndoto, kutarajia kuta pu, Mungu anakusurprise hapo na baki mdomo wazi. Hukumu ya adhabu kwa wasiomwamini.